Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mshukiwa wa mauaji ya watu wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Kennedy Kalombotole, amekamatwa akisubiri kufunguliwa mashtaka. Hospitali hiyo imebainisha kuwa mshukiwa amekuwa mgonjwa kwa muda na hakuwa na kwao. Mwandishi wetu Faith Wangare anatupasha mengi zaidi.
Uchunguzi kuhusu mauaji ya kutisha ya wagonjwa wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta unaendelea huku mshukiwa mkuu Kennedy Kalombotole akizuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kilimani akisubiri kushtakiwa. Uchunguzi wa awali unabainisha ushahidi muhimu zikiwemo alamu za damu za mshukiwa, silaha inayotuhumiwa kufanikisha mauaji hayo.
Today, the police want us to believe that the perpetrator of this heinous attack was another sickly patient who had been admitted at the same hospital for at least the last 7 months. It's outrageous. It's an insult to actually the departed and their family who deserve justice. And of course, it's another calamity in the making because my client, who is the suspect in this matter, is very sickly, is chronically ill with 3 known chronic conditions. Yet they picked him up in the middle of the night and came and dumped him on a cold, hard floor of the police cells here at Kilimani. It was only later in the morning after I had come to see him that they were able to take him back to Kenyatta for a proper discharge.
Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari, KNH imethibitisha kuwa inashirikiana kikamilifu na vyombo vya uchunguzi huku ikiahidi kupitia upya taratibu ya usalama wa ndani na uangalizi wa wagonjwa wanaolazwa. Hospitali hiyo pia imesema imeshtushwa na kisa hicho na imeunda kamati ya ndani ya kuchunguza mazingira ya tukio hilo sambamba na uchunguzi wa polisi. Kadri uchunguzi unavyoendelea, taasisi ya uponyaji sasa inajipata katika kitovu cha shutuma nzito na maswali magumu, huku taifa likitazama kwa hamu kile kitakachofuata. Faith Wangari, TV47.